Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia anapofariki mwanadamu matendo yake yote anayofanya mwenyewe yanakuwa yamekatika isipokuwa vitu vitatu: sadaqatin jaria, akiacha sadaka yenye kuendelea ndani yake ndo wakfu unaingia humo, au ilmi yuntafa'u bihi, au kaacha elimu ambayo watu wananufaika nayo, au waladin salihin yad'u lah, au kaacha mtoto mwema anamuombea dua. Kwenye sadaqatin jaria kunaingia wakfu. Sio uache wanarithi wao alafu waambie kwenye kile wanachorithi hiki ndo wasitoe. Hapana, weka utaratibu wa wakfu. Tafuta namna ya kujua na kujifunza kwa wanazuoni ili uelewe, kwa sababu wakfu inakuwa ni njia yako ya kuendelea kukupatia thawabu baada ya kuwa umeshaondoka ulimwenguni. Kile wanachorithi wanao watatumia kwa namna wanavyotaka, na inawezekana wengine wakatumia kwa namna ambayo wewe hupati chochote. Namna pekee ni hii ya wakfu. Hapakuwekwa kiwango maalum cha wakfu, isipokuwa wanazuoni wametuambia yule ambaye ana uwezo na hana wa kumrithi anayo ruksa hata ya kutoa mali yake yote akasema wakfu. Yule ambaye anao uwezo lakini anao watu wa kumrithi kisheria, huyu atatakiwa atoe sehemu ya mali ile kuwa wakfu na nyingine inabaki kwa warithi wake.